Anamchukulia Engineer Hersi kama baba yake mzazi. Ametambulishwa na tayari yuko Misri, ameungana na kambi, lakini ukiangalia picha mwamba anaonekana kama ana furaha hivi.
Kwanza nadhani kama ulivyosema tupo kwenye dirisha la usajili. Kwanza nishukuru viongozi wetu wa Yanga wameonyesha utulivu kwenye usajili. Pili, tunazungumza kwamba Mohamed Doumbia midfield ya juu 8 9 10 8 10 9 na sehemu anacheza. Ni mchezaji ambaye ukiona historia yake alimopita ni mchezaji ambaye ni mkubwa. Lakini mwisho wa siku kuna nchi moja kwenda nchi nyingine, tunamwombea kwenye ubora wake tufanye vizuri. Umekuja kwa upande wa wenzetu Makolo wamefanya usajili mpaka sasa hivi. Mimi binafsi ukiniuliza usajili wa Makolo ambao mnauona mpaka sasa hivi kama utatulia, Jonathan Sowah ambaye ni mchezaji ambaye ameshaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu. Lakini yule Mkenya yule Msomali yule sidhani kama atakuja kucheza nchi hii kwenye ligi yetu tunavyojua mimi, akaja kwenye ubora ule ambao tunaujua. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Zamani timu yetu Tanzania zilikuwa kweli Kenya unaweza kuja kutusaidia Tanzania. Yaani kutoka Kenya anakuja Tanzania akafanya vizuri. Lakini tushahama usajili Kenya na Uganda. Yaani ukisikia unamchukua Kenya au Uganda maana yake achezi Uganda achezi Kenya. Unamchukua mchezaji ambaye Mkenya akiwa acheza nje ya Kenya. Mfano mzuri kama vile walikuwa kina Kagera kwa kutoka kipindi kile ndio Simba ajitafuta kwenye ubora ule wakaja kuonyesha kitu. Lakini tulipofikia sasa hivi Mkenya yule ambaye kabisa kabisa anakuja Tanzania akapewa yaani asilimia 80 kuja kusaidia timu zetu, tunaongopeana tu. Na mimi nakuja kukuambia, unakumbuka alikuja mchezaji mmoja kutoka Rwanda, nani yule? Winga, alikuwa winga Somba Onana. Unaona, alikuwa mchezaji mzuri sana Rwanda. Alikuwa MVP Rwanda. Lakini kaja Tanzania alishindwa kwa sababu gani? Quality ambazo sisi tunazisajili sipo kwenye ubora wake. Kwa hiyo viongozi Yanga, nashukuru viongozi wetu kwamba wamechukua wachezaji ambao wamecheza kwenye mashindano yale yote ya CAF ya msimu ambao uliomalizika. Kwa hiyo kilichobaki ni kuja Tanzania kutuonyesha kile je walichokionyesha kule kilikuwepo. Wote wale kwa mfano alitoka Kenya yule amecheza klabu bingwa, amecheza kule shirikisho au klabu bingwa. Na maana hakuja kujitafuta Tanzania. Sasa hii ndio shida. Sisi kama Yanga tumechukua wachezaji ambao wametoka kwenye kucheza mashindano yale ya CAF msimu uliokwisha.
Lakini inaonekana nyinyi ndio mna maumivu makali sana kuona Jonathan Sowah ameenda kupelekwa Simba. Kwa upande wenu maumivu yanaonekana ni makali sana. Vile vile Simba inaonekana wapo karibu mbioni kumnasa Failasufi, mtoto wa Kizanzibari huyu.
Alafu mtangazaji mmoja anakuambia kitu kimoja. Hivi wewe unavyojua Mwigulu Lameck Nchemba, yule Jonathan Sowah wangalikuwa wanamtaka Yanga yule. Yule Simba alikuwa na uwezo wa kumpata. Yaani Mwigulu Nchemba yeye ndo anamiliki yule mchezaji. Yaani Yanga anamtaka, Simba anamtaka, anaweza kumpeleka Simba. Yanga kuna kitu ambacho alipewa kwa Jonathan Sowah akasema basi tulikuwa tuna mipango na huyu lakini tuahirishe hii mipango tukaichukua Andy Boyeli, sawa? Lakini mna imani kabisa hata wenyewe wana Simba wanajua kwamba yule Jonathan Sowah kama uongozi wa Yanga walikuwa wanamhitaji, alikuwa hawezi kucheza Simba yule, kwa sababu yule kiongozi yule ambaye anaiongoza ile timu hakuna siri yule Yanga.
Lakini Boyeli wanasema ni kama Sarpong hivi ambaye amechangamka tu, kama Leonel Ateba Mr Penalty.
Ngoja tuone, kwa sababu mimi nina imani kila mchezaji ana wakati wake. Kama atakuwa kama Ateba na Michael Sarpong, sasa ataondoka zake, sasa ameondoka. Kwani si ndio mpira usajili ndio ulivyo? Kama amechukuliwa mkataba mwaka mmoja aje kuonyesha. Kama hajaonyesha ataondoka. Kwa nini? Yaani kwenye Yanga tumebaki sisi tu wanachama na mashabiki. Lazima tunabaki.
Lakini ni shoti hiyo, mnapata shoti.
Huwezi kupata faida bila kupata hasara. Kwanza upate hasara ujue ilikuwa wapi. Na maana sisi tumejua kabisa mchezaji yule pale tutamchukua, kama akitutia hasara tutamwacha. Na huo ndio mchezo wa hela. Mchezo wa hela sio kila siku upate wewe. Kuna siku utafanya biashara mbovu utapata hasara, kuna siku utafanya biashara nzuri utapatia. Au wewe kwenye kazi zako kila siku unapata riziki. Hakuna siku unakosa. Unakosa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua tumekwenda kumchukua Andy Boyeli Boba, amesema tembo. Atakuja kutuonyesha kama tembo au sio tembo.
Tembo wa Kongo.
Tembo wa Kongo amesema yeye kule kwao Kongo anamuita tembo. Na sisi hapa tutaendelea na tembo. Lakini tukienda kuna mazuri mazuri tutabadilishia. Hapa sipo watangazaji wetu kwa watu majina. Watampa jina ambalo asili inafaa, tutaruka naye. Ila ukiniambia upande wa pili usajili wao mpaka sasa hivi ambao mimi nauona kidogo unaweza kuwasaidia. Jonathan Sowah ambaye mchezaji ambaye sisi tulikuwa na malengo naye, baadaye tukagairisha tuchukue mchezaji mwingine. Lakini kwa mshabiki wote ambaye Makolo mwenye akili hawezi kusema eti Yanga tumwapiga bao kwa Jonathan Sowah, Jonathan Sowah yule. Yaani Mwigulu Nchemba yule amtake Yanga ampeleke Simba. Wewe unaamini hilo?
Wanasema wamewaingiza chaka kwa Conte, wao wameenda kuchukua Kante mwenyewe.
Mimi narudia kuambia tena, katika msimu ambao kama marefu watakuwa fair, kama marefu watakuwa fair, wataacha yale mambo ya dakika 90 kwa Simba magoli. Hawa Simba nafasi yao ya tatu. Hii weke. Nakwambia hii weke. Kwa jinsi yule mwanaume bongo yule anavyojiamini, anavyojua kutafuta matokeo uwanjani. Kama Azamu wataamua wale kusema hatucheze mechi, Simba hakuna udugu, wao nafasi yao ya tatu. Hili swala la ubingwa na Yanga kama kufa na binadamu. Kwa hiyo sasa timu mnauzaje ubingwa? Ile timu mnauzaje ubingwa? Watu waambiaje sisi?
Watu wanasajili huko.
Kwanza jana ameambiwa na Mheshimiwa Rais Injinia Hersi amemwambia msimu umekwisha. Yaani kama mtoto anaanza kuota nywele baada ya kumtoa upara siku 40. Hapa hakuna kukumbuka mafanikio yale yaliyopita. Maana yake anawakumbusha wale waliokuja. Akija mchezaji hapa akasema tumechukua ubingwa mara nne, tumechukua makombe manne, sisi tumechukua ubingwa mara nne, hapa hilo jambo alipo. Yaani sasa na mtoto ametoka kutoka kwenye kuzaliwa amekaa siku 40 ananyolewa nywele. Kwamba anatoka nje upya ili zije nyingine. Na ndio maana jana afu jamaa ndio maana naambiwa alienda kusomea ile uongoza mpira. Unajua mimi sijawahi kuona ile, yaani mtu yaani rais wa mpira anawaita kwanza njoni. Kama vile amebeba kempu. Hebu ndio tuzungumze hapa. Kuna 1 2 3. Hapa bwana ameenda Misri, hata picha zao hawaonyeshi kwa Misri.
Na picha zinaonekana bwana za Misri.
Hakuna za mnato, hakuna zile play, hakuna zile za mnato. Wewe kuona ya play play. Zipo za mnato tu wala ficha. Wale watakwama. Mimi nakwambia Mula, mimi nakwambia sio kweli. Mimi nakwambia.
Video lakini zimeonekana wanashuka kabisa wakiingia wakielekea uwanjani.
Nataka watuonyeshe zile ambazo wanafanya mazoezi ya uwanjani tuone, kwa sababu sisi watu wa mpira tunajua touch ile pale, wanajua wajue, watuonyeshe kwanza.
Tachi inajulikana kwenye pichi, lakini mechi ikiwa inachezwa sio kwenye mazoezi.
Nisikilize Mula. Mchezaji na festival anapatikana mazoezini. Hapatikani. Ndio maana mchezaji atoka huko ana uwezo akija kwenye timu nyingine acheze, sababu mazoezini mwalimu amshawishi. Alafu sisi watu wa mpira tunajua mali. Yaani mtu akichukua tu mali akisilivu unajua ni mali. Kwa hiyo acha wafiche. Unajua mwaka huu kuja na staili moja, yaani kama wanailizi. Yaani hataki kuonyesha kidogo la mbio. Wajua kila kitu kimya kimya kimya.
Wanataka kuwafanyia surprise kama nyinyi mlivyojichimbia Big Town hivi.
Mpira sio uchawi. Uchawi ndio unaficha kwa sababu Mwenyezi Mungu ameukataza. Mpira sio uchawi. Uchawi Mwenyezi Mungu ameukataza. Mpira unachezwa hadharani. Watoto waliochukua sisi wanajulikana walikotoka, wamecheza wote kwenye mashindano, najua kuambia. Na maana kama ingalikuwa hawajulikani tusingewajua wale. Tumewajua kwa sababu tumewaona. Kwa hiyo hawa wamechagua kuwa staili yao ya uchawi mwaka huu wache. Na kama alivyosema usajili wao utakuwa wa ICU, basi tusubiri. Hawa atakuwa mapema tu mwaka wanaenda kuzikwa mapema sana. Kama marefa, narudia, kama marefa wataamua kuchezesha fair, aliyokuwa na mechi ngumu iwe ngumu, aliyokuwa na mechi rahisi iwe rahisi, wale nafasi yao ya tatu msimu huu, ya tatu. Kwa sababu Singida, mnajua Singida, mimi najua shida yao moja, kwamba zile mechi za mwisho kumalizia hawawezi. Wanaanza vizuri lakini kumalizia mechi za mwisho hawawezi. Ila Azamu wana kocha ambaye ni mshindani, yaani kocha anapenda sifa. Kwa hiyo nina imani kama
Hata Miguel Angel Gamondi anapenda sifa kuliko maelezo. Mtoto kautaka.
yeye anapeka wachezaji kuja dance yule bwana, yule bwana matatizo. Anapeka wachezaji kwenye kumbi ya starehe, abadilike bwana. Wewe wachezaji wanakuwa vipi wakakusiku za mechi wanakwenda kula nani huko bwana michang'aa. Aache ile pale. Kama ataacha ile anaweza kafanikiwa. Lakini kana mambo yake tukalewe tu tukalewe. Wachezaji kwani tulimwacha Yanga ni mbovu Gamondi. Sisi tulimwacha ambao wachezaji wakati tukale bata.
Edmund John kutoka Singida Black Star anahusishwa na wananchi na inaonekana tayari dili limeshakamilika.
Ngoja nikukumbushe kuna Mohamed Doumbia ambao umemzungumza jana, kuna yule mpiga picha yetu wa kitengo cha idara ya digital pale alikuwa anamuonyesha shikamoo mzee.
Digital.
Safi. Kuna nani huyu alikuwa anafanyaje hivi? Anamuonyesha Aziz Ki na anawatandika makolo goli la ngapi? Afa akafanya hivi.
Alilia sana.
Akasema ngoja mimi nawatamani sana. Huwezi kuwa jina kubwa bila kuwachinja wale. Yaani unacheza mpira ili uwe bora, uonekane wewe umewachinja.
Wanasema Doumbia ana mashuti ya mbali hapa na kisemvule.
Ndio nimekuambia kwamba mpira sio chai inaonekana. Mpira inaonekana kwa sababu ukweli kuna clip ambayo unaona kabisa hii imetengezwa. Lakini hii hapa ameonyesha uwezo. Unaelewa? Kwa mfano kama yule Celestin Ecua. Ni mchezaji ambaye unamuona kwamba kabisa amechangamka. Yaani unaona kabisa huyu ametoka kweli kwenye kucheza. Wewe leo hao tumekuwa kwa kushangilia mchezaji kutoka Coast, tumechukua mchezaji Coast, kuna mchezaji kutoka.
Kochazi mwamba kweli kweli, anajua mpira. Anatema mate kulia anakuja kushoto.
Una imani yule mwalimu wa Simba anaweza kumpanga? Hivi yule na barua nani mchezaji mzuri?
Kizazi cha baadaye.
Na kwa kama hivyo sawa.
Barua akaenda Ulaya, lakini usisahau.
Ulaya gani? Ulaya nyingi. Ulaya gani kaenda? Sio kaenda Ulaya anacheza mpira.
Ulaya kubwa, umeelewa? Ulaya gani kaenda? Yaani kuna Ulaya timu ya tatu hiyo. Sio kazi ya Ulaya kucheza mpira, umesikia? Yaani Ulaya kule kupo ndio kwenda matembezi. Kacheza ya timu ambayo kwa daraja la kwanza, la pili, lakini daraja la ngapi huko ndio kako sema jana mtu wao mmoja anambia sisi tumeenda kule Misri kule tunafanya mazoezi na timu za vitambi kule tu sisi tunakumbuka tulimuona Mavambo anapiga mbali kweli anafunga. Akaja hapa akapiga piga mashuti akafunga. Kilichotokea ni wachezaji wa kubahatisha. Mimi ninachokuomba Mola tuombe uhai, Mwenyezi Mungu atuweke, kwa sababu mwisho wa siku msimu unaanza mwezi wa 9 tarehe 15.
Tarehe 16.
Tarehe 15 niliona ratiba kutoka tarehe 15.
Tarehe 16.
Wabadilisha tarehe 16.
Tarehe 16. Tarehe 11 tutaanza kushuhudia watu wakipepetana kwenye ule mchujo wa ngao ya hisani.
Kwa hiyo tuombe dua Mwenyezi Mungu atuweke ili tufike salama tumalize msimu japo wana 2025 2026, ili mradi tuone haya tunayozungumza yatakuja kutokea, kwa sababu nina imani injinia yule na uongozi ule wa Yanga na sisi wanachama Yanga tulivyojipanga kuelekea timu yetu msimu huu, tutahakikisha lipo kwa Yanga, sisi tupo tunalipa kadi kama njugu.
Wanasema ana hasira sana injinia kwa sababu picha yake imeonekana imechanwa na Jonathan Sowah akiwa upande wa pili Simba Sports Club kwenye utambulisho wake.
Kwanza ni injinia ni mtu msomi, hawezi kukaa kamuumiza vitu vya kijinga kama vile.
Kawaambia, lakini wachezaji ana hasira, anataka kusanya tena makombe kama msimu
Yeye amwambia tu sawa, aliyopita tuanze maisha mapya. Mimi sina, yaani nakwambia kabisa, huwezi kuniambia mimi eti engineer anaweza kukaa kuumiza kichwa chake tu Jonathan Sowah kwa sababu tu amechukua picha sijui ameachana. Yule amesoma, maana kusikia kwa ajili ya engineer maana yake kuna elimu kichwani.